Katika habari za kimataifa barani Afrika, pamoja na kupoteza mchezo wake wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa bao 3-0 dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, kocha wa timu ya Zamalek ya Misri Mohamed Suleimani amesisitiza kuwa mchezo huo bado haujaisha. Kocha huyo amesema pamoja na kipigo hicho timu yake inaweza kutoka nyuma na kupata ushindi mnono kwenye mchezo wa marudiano utakaofanyika nchini Misri na kutoa ubingwa, na kuongeza kuwa katika mchezo huo lazima timu yake icheze kwa kasi na nguvu, na wakifanya hivyo lengo lao litatimia. Mohamed Suleimani aliweza kuinoa timu hiyo toka Agasti mwaka huu. Amesisitiza kwamba yeye bado ana matumaini na hajakata tamaa hata kidogo, na anaamini kuwa wachezaji wake watafanya vizuri tu kitu kwenye mchezo wa marudiano, ingawa amekiri kuwa timu yake ilifanya makosa kwenye mchezo wa kwanza, ndio maana ikafungwa bao hizo tatu na kukataa kuwalaumu wachezaji wake. Mwisho kabisa akampongeza kocha wa Mamelodi Sundowns Pitso Mosimane kuwa ni kocha mzuri na ni mjanja kwelikweli, hasa baada ya kubadili muda wa mchezo, kwa maana wao Misri wamezoea kucheza nyakati za usiku na hata kwenye mchezo wa marudiano utachezwa saa 2 usiku kwa saa za Misri. Kwa kifupi, hebu pata radha huo mchezo kidogo uangalie ilikuwaje hapo jana.
هدف تاني، هدف التعزيز لفريق سان داونز في الدقيقة 40 من زمن.
Huyu ananyosha mikono ndo Pitso Mosimane, kocha wa timu ya Mamelodi Sundowns. Umewafunga Zamalek mara tatu sababu walikutana katika hatua ya makundi wakawafunga mara mbili nyumbani na ugenini, na saizi mechi ya mkondo wa kwanza fainali wamewafunga mara moja. Tusubiri mechi ya fainali ya mkondo wa pili itakayofanyika Misri. Katika ligi ya England, Middlesbrough wamefungwa na Watford bao 1-0. Southampton wametandika Burnley bao 3-1. Mchezo wa ligi kuu ya England iliyochezwa leo, kesho ni Liverpool na Manchester United. Naona ulipendezwa sana Mafudu na